Did you ever see yourself in politics ukiwa high school, ukiwa university?
Yes. Yes.
This is something ulijua itakuwa.
Yes. In fact, I remember having a deskmate in high school when Uhuru Kenyatta was vying the first time. When other people were talking about hizo vitu zingine, oh, sijui function, tunaenda wapi, kuona vijana wagani nini. Sisi tulikuwa tunatafuta gazeti kuona Uhuru Kenyatta leo alikuwa wapi.
Yaani unafuatilia Uhuru Kenyatta ukiwa high school.
Alafu tulikuwa tuna discuss that time, Irene, it was 2002 when I was in form 2.
That is when you were following him and you knew this is what I wanted to do.
Yes. No, I didn't know I want to be a politician, but I had a keen interest in politics. So ikafika mahali in my adult life nikasema, ah, mi lazima nitaingia siasa. So in 2019, after living outside the country for a long time, nikasema aya, kaambia watu nyumbani, mimi wacha nirudi Kenya, nataka kuingia siasa vizuri.
Why did Ni nini kilikupeleka nje ya country now that you've spoken of it?
Mapenzi.
Ah ah. Ah, ah, Gloria, umeniambia mapenzi yalikuvukisha boda.
Okay, the first time,
Nipe hii story.
mara ya kwanza nilipoenda nje ni kazi ilinipeleka nje. Nilikuwa nafanya kazi huko Netherlands. Kisha nikarudi, alafu nikapatana na mtu fulani fulani akanichanganyisha moyo, ikasema ni huyu. Tukakaa hapa Kenya kidogo, alafu akapata kazi nje, na yeye pia kwao ilikuwa nje, so mapenzi ikanipeleka nje
Ukakaa nje kwa muda upi?
like 5 years
Ulikuwa unafuatilia stori za taifa hili la Kenya?
kabisa. Diaspora wanafuatilia sana maneno. Kwanza sisi ndio tuna watch news sana. So nilikuwa nafuatilia nafuatilia, sasa ikafika mahali nikamwambia, sasa unajua, muda umefika, election is 2022, sasa tuko 2019, inabidi nirudi nyumbani because nataka kusimama kiti cha Bobasi.
Alikukubalia kuja kwa siasa ama ilikuwa vita?
Hakukubali. Ilikuwa vita. Mi nikapigana tu, nikakuja peke yangu, nikakuja na mtoto, my first born, na tukakwama. So mahali ambapo alianza kuona, ah, na huyu ameanza kwenda kwa TV, anaanza kufanya interviews, akaona niko serious, ndo akakuja pia yeye akanifuata.
Akakufuata huku Kenya. Ni mtu ambaye amekusupport katika maswala ya siasa wakati ambapo ama ilikwenda namna gani?
Unaweza sema alikuwa ananisupport. Lakini ilifika mahali sasa, kwa sababu mimi zile vitu ambavyo nataka siasa nini, yani the trajectory of my near future hatukuwa tunaambatanisha.
So
So kukakuwa na hiyo kizungumkuti, lakini in the end things settled. Sasa tuko
are you still together? Ama ndio nataka kusikia kama huenda.
mimi ni unataka kuniuliza kama nimetoka kwa soko? Soko nilitoka kitambo. Mimi siko kwa soko, msiniweke soko.
Sawa, Gloria amesema urembo wake wote uko nyumbani, soko hayupo.
Mimi ni mtu wa mtu.
Ukajipata.